Yes, Waswahili wanakuambia bwana, dawa sio chumvi. Welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC niite mwanasheria, ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi kule Instagram napatikana hivyo. Sasa kuna mbingi ambazo zimekuwa zimeenda viral sana. Hii story imezidi kwenda viral sana kwamba Harmonize anatoka kimahusiano na mtoto wa Kajala Masanja na alikuwa anafanya naye chatting na vitu kaa hizo. Na tumeona msanii Rayvanny aliweza kuandika waraka mzito sana akimshutumu Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya na vitu kaa hizo, na akafikia hatua paka kuzivujisha chatting ambazo Harmonize alikuwa na chat na mtoto wa Kajala Masanja. Sasa hatujafahamu kwamba ni kweli zile chatting ni za Harmonize ama watu wameamua tu kutunga story na vitu kaa hizo. Sasa Harmonize bwana, watu wakawa wanauliza mbona haongei chochote kuhusiana na hili sakata ambalo linaloendelea. Watu wakawa wanatamani kwamba Harmonize aongee chochote kile ambacho wao wangejisikia ama wangejisikia furaha na vitu kaa hizo. Sasa Harmonize bwana, baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kuhusiana na hili sakata, kuna kibao ameweza kutoa ama nyimbo ameweza kutoa. Hii nyimbo inaitwa Vibaya, lakini kwamba humu ndani kwenye hii nyimbo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hili sakata lake ambalo linalomwandama. Lakini pia baada ya kutembelea ukurasa wake wa Instagram nikakutana na kipande cha hii ngoma ameweza kukiposti, lakini chini yake caption ambayo alioandika kuisindikiza hichi kipande cha hii ngoma kidogo kilikuwa kina utata na ilikuwa ni kama waraka mzito sana. Harmonize aliandika hivi: siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jack then Sarah kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake, na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndiyo maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yoyote kati yao. Isitoshe kusema na waheshimu na kuwathamini na imani ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti, anasema tofauti hutokea muda wowote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila mioyoni naamini haziwezi vunja upendo tuliotengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Ningependa kuongea zaidi kuhusu K. Hapa amemaanisha Kajala, ambaye naweza sema ndiyo mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni zaidi na nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kuelezaeleza sana ilikuwaje ikawaje. Nafunika kombe mwanaharamu apite, lakini shukuru injinia wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan, ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. We msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia BonaTV, una lipi la kucomment juu ya hili sakata ambalo linaloendelea sasa hivi likimtafuna kijana kutokea rebo ya Konde Gang Music Worldwide, Harmonize CEO mwenyewe Baba Jeshi? Drop your comment kule YouTube, alafu sisi tutapita nazo, ila usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. Shout za nguvu kwa wote ambao Wamecomment na kulike. Shout za nguvu kwa wote ambao wamesubscribe kule YouTube. Shout za nguvu kwa wote ambao tayari wametufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. On the MRC nilikuwa ni Vida Mswahili, Vida Mswazi ambaye nakuletea yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend town na vitu kama hizo. Yeah.